Unaona IEBC haiwezi conduct free and fair elections. Hiyo ni kitu nilikuja kujua. Unaona Erastus, mkubwa wa chairman wa IEBC anaitwanga Erastus Ethekon. Venye waliconduct hizi elections za nini, venye waliconduct hizi by elections za juzi, mi niliona hiyo elections mahali kama Malava kulikuwa na wizi mingi na huko Mbeere. Unacheki. Saa kama general election wataconduct elections hivyo venye waliconduct hizo by elections, si unaona hapo kutakuwa na wizi, tukiongea ukweli. Kwa hivyo IEBC haiwezi conduct free and fair election, free and fair and credible elections. Juu unapata IEBC itakuwa na wizi mingi sana, na sikudanganyi, IEBC kutakuwa na wizi mingi sana wakati wa election. Na sasa hiyo wizi, na utaniuliza itakuja ifanye watu wamwage damu Kenya. Juu utapata kuna watu wengine wanataka kuiba kura na wataiba kura na hivyo venye wataiba kura itakuwa against will ya watu wa Kenya. Unaona? Kuna venye mtu anaweza kosa kuchaguliwa alafu saa mseme eti yeye ndio atatangazwa akuwe president. Juu tunajua Ruto anataka ataiba kura. Hiyo ni kitu najua. Hiyo ni kitu najua, Ruto ataiba kura na atataka kutangazwa. Nini? Atataka kutangazwa eti yeye ndio president juu anajua saizi ground ni moto. Juu anajua saizi unaona ile United Opposition venye wakikuja tu hivyo washikane wasimamishe tu mtu mmoja hivi. Si ati nini? Hiyo watakuwa wamemshinda. Hiyo ni automatic. Watakuwa wamemshinda. Kwa hivyo sasa zile kura atakuwa nazo kidogo juu kama Central huko ground ni mbaya. Hata akipata kura mingi Central utapata ako na 20%. Sasa mahali atapata kura ni Rift Valley. Rift Valley na Northeastern. Northeastern huko atakuwa na kura. Tuseme Northeastern na part moja Nyanza anaweza kuwa na kura juu ataweka watu wa ODM box. Unacheki? Hapo najua hivyo, lakini hizi ground zingine ni moto, ni mbaya. Hakuna mahali Ruto atapata more than 60% apart from two Rift Valley na Northeastern na Coast. Coast huko atapatapata kura, lakini huku kwingine atashindwa. Ndio maana wana plan kuiba kura kama hujui. Kwa hivyo nakuambia IEBC tunajua ita conduct free and fair elections. Hapo najua si ati nini. IEBC ita conduct hizo free and fair election, lazima kutaibiwa kura. Na sasa hiyo ubaya, sasa ubaya ya kuiba kura ni ile kutakuwa na vita. Unaona, kutakuwa juu watu hawatakubali kubeba ujinga. Wewe umepigia mtu fulani kura, alafu nasikia eti mtu fulani ndio ametangazwa. Hiyo ndio itakikani. Kwa hivyo hiyo hapo pa free credible sioni. Kura lazima zitaibiwa na kutaharibika.